Wanasema kitunze kidumu. Na kwa hili mimi nina uhakika tutakuwa tunajenga Tanzania mpya. Nani alitegemea Kibamba huku Ubungo pawe na stendi nzuri kama hii? Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa stendi ya namna hii. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa flyover kama ile ya Kijazi. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa kama flyover ya Mfugale na kadhalika. Hatujanunua ndege miaka yote. Hatujatengeneza reli ya kisasa ya kutumia umeme. Mabarabara zaidi ya kilomita 3500 ya lami na kadhalika. Ninachotaka kusema, Watanzania msitembee wanyonge. Tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Na tumeweza haya kwa ujasiri mkubwa wa kujitegemea. Tanzania ni taifa kubwa, ndugu zangu. Ni taifa lenye uwezo. Na ndiyo maana linaweza likatoa bilioni 50.95 kujenga stendi kama hii. Mheshimiwa Waziri ameeleza zimejengwa stendi kila mahali. Mpaka Katavi kuna stendi, Dodoma na maeneo mengine mbalimbali. Huu ni ujasiri wa matumizi bora ya fedha zenu wananchi. Zinatengenezwa barabara. Ile barabara ya njia 8 tuliomba wafadhili waijenge, wakatulingia, kapewa masharti karibu miaka 3 tunafuatilia. Nilimuita Mfugale pale, nikamwambia sisi hatuwezi tukajenga hii. Akasema tunaweza. Nikasema tangazeni. Kilomita 20 sasa zinajengwa. Nikamwambia tena hizo wanazotaka kutusaidia ni njia 4. Sasa tandika mara mbili zaidi njia 8. Ili hasira yangu waipate kabisa kwa nguvu zote. Leo njia 8 iko hapa. Tanzania inabadilika. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba viongozi wenzangu, tufanye mambo. Ni nafuu ufanye halafu ukosee kuliko kutokufanya. Tutafanya mabadiliko makubwa katika nchi hii. Hakuna miujiza katika maendeleo. Miradi hii inayopatikana ni kwa kuamua. Usipoamua huwezi ukafanya kitu. Hata ukiwa wewe katika maisha yako ya nyumbani ya kawaida, umepata vihela vyako, unasema hivi havitoshi, ngoja nikusanye mpaka ziwe nyingi, hutajenga hata kibanda. Ni kuamua. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha mradi wa Stiegler's Gorge. Ulipigwa vita sana. Fedha ni zetu, lakini wanatupiga vita. Pesa hawatoi wao, lakini unapigwa vita. Lakini tuliamua kwa ujasiri mmoja kwamba tunajenga. Tumepeleka pale trilioni 6.5. Ni kwa sababu tunataka kila mahali pawe na umeme wa kutosha, halafu tuwauzie wengine umeme. Hawakuamini kama tunaweza tukajenga mradi mkubwa wa namna hiyo. Trilioni 6.5 umejengwa. Tukasema Tanzania hatuwezi watu wakawa wanaenda Ulaya wakaone treni za umeme. Wanaenda wanarudi. Nikasema treni za umeme zinakuwa hapa. Tumetangaza tenda trilioni 7.02 inajengwa na imefikia asilimia karibu 100. Kwa hiyo ni hivi karibuni watani zangu Wazaramo na Wakwere mtaanza kutembea kwenye treni inayopelekwa kwa umeme kwa spidi kubwa. Mjichunge tu msitapike kwenye treni. Wazaramo oye!
Lakini haya ninayotaka kusema ni kwamba Tanzania tunaweza kujenga treni kutoka Dar es Salaam Dodoma, na sasa tumeshatangaza kwenda mpaka Mwanza. Si kitu kidogo. Ni lazima tujivunie ushindi huo katika maendeleo yetu. Tanzania hii dhahabu zilikuwa zinaibiwa tu, wanasomba watu kama chakula cha kichaa. Wakati tunaingia makusanyo kwa mwaka ya madini yalikuwa bilioni 198, leo ni bilioni 528. Hizi fedha ndizo tunaziweka kwenye miradi hii. Mnapoona hii miradi inaenda ni kwa sababu ya fedha zenu wananchi. Mimi ni mtumishi wenu tu. Ni wajibu wangu kusimamia hizi rasilimali kwa faida ya Watanzania. Tunapopata fedha za kupanua bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara kwa mapesa mengi, mabilioni, trilioni 1.2, fedha ni zenu. Tunapoamua kujenga barabara za Dar es Salaam kwa zaidi ya trilioni 1.2, kila mitaa ukienda Sinza barabara, ukienda wapi, mpaka barabara za vichochoroni zikawa zimebaki tu za Ubungo kwa sababu hatukuombwa. Walikosa mtu wa kuwaombea kwamba tunaomba barabara hii, wakati wenzao wakigawana kwenye miradi hawapo. Kufanya kosa si kosa, lakini kurudia kosa. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa Ubungo, majimbo yote mawili, Ubungo na Kimamba, kwa kufanya mabadiliko makubwa. Matokeo yake mtayaona. Ninawaambia ndugu zangu, matokeo mtayaona. Kwa sababu katika miaka yote mitano tulitengeneza kabarabara haka kakuteremka chini kule. Nikasema hebu tuwasaidie hivi nao wanapita pita. Kwa sababu hawajakuomba. Leo ninyi mnaomba na mfano mmeiona hapa. Kijana mnyenyekevu, mpole. Ningekuwa na mtoto wangu wa kike ningekupa. Sifahamu kama una mali lakini ya kutoa ng'ombe, kwa sababu ninyi huwa mnatoaga kuku Wazaramo watani zangu. Lakini haya ndiyo mabadiliko tunayoyapata na tunayoyataka katika taifa hili. Unaingia kwenye mkoa unafurahi. Sasa hivi ukienda kila mahali ni raha tu. Ukienda Kinondoni ni raha tu. Ukienda Mbagala ni raha tu. Ukienda Ilala ni raha tu. Ukienda Kigamboni ni raha tu. Ninaambiwa kuna mradi mpaka wa umeme wa megawatts nyingi tu umekaribia kuisha. Ni kwa sababu watu wanaomba na wanaijua ilani ya uchaguzi imezungumza nini kuhusu maendeleo ya kila jimbo. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi wenzangu, mumeeleza hapa patakuwa na mabasi 3,454 yatakayokuwa yanahudumiwa, na patakuwa na magari mengine mabasi 1,000 yanalala hapa na kuegesha magari madogo madogo 280. Nina uhakika patapatikana pia mahali pa kuegeshwa hata bodaboda za wananchi wa kawaida.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.